Kwa majina naitwa Inspector Debora Mhekwa, ni mratibu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Songwe. Labda nianze kwanza kwa kulitambulisha dawati la jinsia na watoto, kwa sababu kidogo watu wengi wamekuwa wakipata mkanganyiko. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo ambacho kipo ndani ya jeshi la polisi, ambapo majukumu yake ni kushughulikia wahanga wa ukatili wa kijinsia, pia kushughulikia kesi zote za ukatili wa kijinsia, lakini sambamba na hilo ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii, nikiwa na maana kwamba mashuleni kwa wanafunzi shule za msingi na sekondari, lakini kwa njia ya mikutano ya hadhara kwa wananchi, lakini kwa wakati mwingine watu wanatoa elimu kwa njia ya redio, kama mmeweza kubahatika kutusikia katika redio zetu zilizopo katika mkoa wa Songwe. Nikianza na mada ya leo ambayo nimepewa kuweza kuichokoza, ambayo inazungumzia masuala ya haki, usawa na vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Nikizungumzia ukatili wa kijinsia ni swala mtambuka, na tukianza kuliongelea hapa tunaweza tukakesha, lakini kutokana na muda kama MC alivyoniambia, nitaongelea kwa kifupi zaidi. Licha ya kwamba leo tunasherehekea maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru pamoja na mafanikio yote tuliyoyapata, lakini pia tuko katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Nafikiri hilo tusilisahau, nikiwa na maana kwamba kuanzia tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka kesho tarehe 10 ambapo ndo kilele cha maadhimisho hayo. Nafikiri kila mmoja amebahatika kuangalia vyombo vya habari, aidha kusikia au kuhudhuria maadhimisho ambayo yamekuwa yakiendelea katika mkoa wetu, ambapo moja kwa moja alikuwa anazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu kitaifa inasema kila uhai una thamani, tokomeza ukatili kwa mama na mtoto. Tukiangalia upande wa usawa wa kijinsia, tunaweza kusema usawa wa kijinsia ni nini? Kwa kifupi naweza nikasema ni ile hali ya watu au mtu kuwa sawa na mtu mwingine katika suala la kupata haki na wajibu bila kujali jinsi zao, nikiwa namaanisha bila kujali aidha huyu mtu ni ke au me au umri, dini au kabila, yani bila ubaguzi. Tukiangalia katika suala la haki au usawa, upande wa sisi watu wazima, naona kwa kweli tumefanikiwa. Kama alivyotoka mchokoza mada mwenzangu hapa ameongelea kwamba sasa akiangalia kuna usawa, kwamba sasa hata wanawake tunaweza kuongoza, lakini pia wanawake tunaweza kumiliki mali, wanawake tumekuwa wafanyabiashara wakubwa, wanawake tunashika nyadhifa kubwa, si ni kweli? Kwa sasa tumefanikiwa. Sasa kwa upande wa watu wazima, kwa leo nilikuwa naomba nisiongee kitu chochote, kwa maana kwamba haki na usawa ipo. Naweza nikasema sasa hizi tunakaribia ile 50-50 ambayo tumekuwa tukizungumzia siku zote. Lakini katika kazi yetu sisi maafisa dawati tunapokea watu wa rika tofauti tofauti, nikimaanisha kwamba watu wazima na watoto. Katika changamoto kubwa ambayo tumeiona mpaka sasa, ambayo nimeona ni bora nikizungumza mbele yetu hapa, ni upande wa watoto. Ni kundi ambalo tumelisahau kabisa, na ndio kundi ambalo kwa sasa ni waathirika wakubwa wa ukatili wa kijinsia na ndio taifa la kesho. Nafikiri sisi tuko hapa pia tulikuwa watoto. Kama walezi au wazazi wetu wasingetuangalia huko nyuma, sidhani kama tungefanikiwa kufika hapa tulipo na kukaa na kuweza kujadili haya tunayojadili. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wa dawati la jinsia, changamoto kubwa ambayo tumeiona ni upande wa watoto. Yaani ulinzi wa mtoto kwa mkoa wa Songwe kwa kweli ni sifuri. Matukio mengi yanayoripotiwa yanamgusa mtoto, mtoto wa kike na wa kiume. Na mbaya zaidi, tulielekeza nguvu nyingi, nikiwa namaanisha sisi serikali, jeshi la polisi na idara mbalimbali ambazo ni wanaharakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, tulielekeza nguvu nyingi kwa mtoto wa kike. Naweza nikasema mtoto wa kike sasa hivi kwa kweli amelindwa, na hata matukio yanayotokea mtoto wa kike yanaanza kupungua. Sasa shida kubwa imekuja kwa mtoto wa kiume. Mtakuwa mashahidi, vitendo vya ulawiti ni kwamba vimeongezeka kila siku tukisikiza katika vyombo vya habari. Si kila mtu anasikia hilo janga lililopo. Wazazi walezi wenzangu tuliopo hapa, sijui kama tunaelewa.
Tunazungumzia swala la watoto, labda inaweza isi make sense kwa sababu tuko busy na mambo yetu, tuko busy na majukumu yetu labda ya kiutawala na mambo mengine, tuko busy na biashara zetu, tuko busy kutafuta hela, lakini tunasahau kabisa hili kundi, kiasi kwamba sasa vitendo vya ulawiti vimeanza kushika kasi. Nafikiri sasa hivi kila siku ukiingia, hata sasa hivi ukishika simu yako ukiingia kwenye mtandao, ni jambo la kawaida kabisa kuona kwamba mtoto amelawitiwa. Kweli sio kweli? Ndio maana nimesema leo sitazungumzia kabisa upande wa watu wazima kwamba nizungumzie sijui vipigo, sijui kutelekezwa na mambo mengine. Nilikuwa naomba leo tutumie siku hii ya maadhimisho ya miaka 61 kutafakari pia kundi hili la watoto, kwa sababu tunaamini kwamba ndio maana hata watoto tunatanguliza hapo, wamekuja wanaimba, tunawafundisha mambo mengi ya uzalendo kama wadau mbalimbali walivyotoka hapa, lakini watoto wana akili timamu, wanaangalia kesho yao, wanakata tamaa kutokana na matendo mabaya ambao wanafanyiwa, wanakata tamaa kutokana na sisi walezi au wazazi kuwaacha nyuma na kushindwa kabisa kuzisimamia haki zao. Nikisema kusimamia haki zao, nikiwa namaanisha pia ulinzi wa mtoto. Watoto wana haki nyingi, sio tu kwamba zile haki ambazo sisi wazazi tunazikamilisha kama vile chakula, tunawapa mavazi, tunawapa elimu nzuri. Sasa hivi watoto waende English media na kadhalika, tunaona kwamba tumemaliza. Lakini ulinzi wa mtoto tunasahau kabisa, ni haki ya msingi sana kwa mtoto. Tunatoka tunaenda katika majukumu ya kazi, tunawaachia watu wengine watoto, lakini hatujui kunyuma watoto wetu wanaishije, hatujui kunyuma watoto wetu wanacheza na watu gani. Lakini pia tumefikia hatua ya kuwaamini hata ndugu jamaa na marafiki tunaoishi nao kwamba ni watu wema kwa watoto wetu, eti watusaidie kutulindia watoto wetu, lakini kumbe hao hao ndio wanageuka tena kuwa wakatili. Tunaelewana jamani, ndugu zangu? Kwa hiyo nilikuwa naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba jukumu la ulinzi wa mtoto, jukumu la kutokomeza ukatili wa kijinsia sio la jeshi la polisi peke yake, sio la serikali peke yake, sio la idara nyingine ambazo zinajishughulisha masuala ya ukatili wa kijinsia kama tunavyofikiria. Nilikuwa naomba kila mmoja akawe balozi. Yaani tukiacha wadhifa pamoja na vyo tulivyo navyo, vyote tuviweke pembeni. Lakini sisi ni walezi, sisi ni wazazi, familia zetu zinatutegemea, hasa watoto. Nilikuwa naomba kila mmoja ajue kwamba jukumu la ulinzi wa mtoto ni la kwake mwenyewe kuanzia ngazi ya familia. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Yaani kila mmoja ajue ni jukumu lake yeye kukaa na watoto wake na kuweza kuwafundisha haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kuacha ile dhana ya kwamba kuongea masuala ya aina za ukatili kama ukatili wa kingono, kubakwa, kushikwa maungo yao nyeti kama vile maeneo ya haja kubwa, maeneo ya asili ya haja ndogo. Tunaona aibu kukaa na watoto wetu kuongea nao na kuambia hali halisi inavyoendelea sasa hivi. Tunaona aibu kuambia watoto endapo atashikwa maeneo ya asili basi atuambie. Tunaona aibu kwamba mila na desturi zetu hazituruhusu. Endapo utaongea na huyo mtoto basi unakuwa unamkosea heshima au ni matusi, si ndivyo tunavyoamini? Lakini tunasahau watoto wetu wakitoka nje, kuna watu ambapo wanawafundisha vitendo kinyume na tofauti na kinyume na maadili yetu, maadili ya nchi yetu ya Tanzania, wanawafundisha tofauti. Kama tunavyojua sasa hizi kuna maendeleo ya teknolojia na mambo mengine, watoto wanatoka wanajiachia, wanaenda kuangalia kwenye vibanda umiza series na kadhalika.